Tukiachana na hayo, ubabe wa kisiasa uliibuka katika kaunti ya Marsabit na kusababisha rabsha baada ya wafuasi wa Waziri Ukur Yatani na Gavana Mohamed Mahmud kukabiliana. Polisi walilazimika kufyatua vitoa machozi hewani kuwatawanya wafuasi hao waliokuwa wanahudhuria mkutano wa muungano wa Azimio. Hali ya kawaida ilirejea na mkutano huo uliendelea na kuhutubiwa na kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Amaleyoya, mwasiangalie wakora. Sasa
Ni makabiliano yaliyoshuhudiwa katika mikutano ya muungano wa Azimio katika maeneo ya Moyale na Marsabit,
Kelele si zetu, sisi ni watu wa amani. Kelele si zetu, kelele si zetu, usipige kelele.
wahusika wakiwa wafuasi wa vyama vya UDM na UPYA. Polisi walilazimika kufyatua vitoa machozi kuwatawanya.
Kwa wale ambao wamefanya tabia kama hiyo, tunasema poleni, na kama kuna viongozi ambao wamepanga hiyo pia tunasema poleni sana.
Hii kelele ni ile tunafahamu. Watu hawa tukipiga kura hata kota ya sisi hawatapata.
Tunayaelewa.
Baada ya mkutano huo, mkutano wa Odinga uliendelea, kinara huyo wa Azimio akiamua kutoingilia mvutano huo wa ubabe.
Ile barabara kutoka hapa kwanza tunatengeneza ile ambayo inatoka Modogashe inaingia Wajir, alafu inaenda Mandera, na ingine inatoka Wajir mpaka hapa Moyale, alafu hiyo kutoka Moyale mpaka Mandera kupitia karibu mpakani hapa hapa hapa. Sawa sawa.
Kwa hivyo mnajua, na mwenye kusimamia mabarabara, daktari wa mabarabara ni moja tu Kenya, na ni Raila Amolo Odinga.
Odinga amesema ahadi yake ya kuinua familia maskini nchini itawafaidi zaidi wale wanaoishi katika sehemu kame nchini.
Tunaleta social protection program hapa Kenya. Jamii hao ambao hawana mapato watapata msaada kila mwezi shilingi 6,000.
Watoto wamesoma, watoto wamepata degree, watoto wametoka kwa mashule, wengine wameuza vitu kusomesha watoto yao na hamna kazi, si ndio?
Viongozi wa Azimio wakiwa na uhakika kuwa Odinga atambwaga mpinzani wake kwa kura nyingi.
Kwa serikali ya baba usalama itaimarika. Kwa serikali ya baba mabarabara itajengwa. Kwa serikali ya baba bei ya vyakula itakuja chini.
2022 watu wapende wasipende, baba atakuwa president wa Kenya.
Kutoka kaunti ya Marsabit, kinara wa Azimio Raila Odinga sasa ataelekea katika kaunti ya Mandera kutafuta uungwaji mkono. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Moyale.